Jake Paul na Hasim Rahman Jr waligombana katika mkutano mkali wa waandishi wa habari kabla ya pambano lao mnamo Agosti 6, na Jake Paul mwana YouTube huyo akiapa kuwa atamaliza urithi wa familia yake. Jake Paul ambaye alikusudia kupigana na Tommy Fury kabla ya pambano hilo, sasa ameelekeza nguvu na mawazo yake kwa mpinzani wake huyo. Kama ilivyo kawaida katika ajenda za mapambano mbalimbali, ilikuwa kipengele cha kupiga picha na kuzungumza na waandishi wa habari. Rahman Jr akamzomea Jake Paul huku akimshutumu kuwa kwa kumuita jina ambalo si vizuri kulitaja hapa, huku pia akitaka kumpigwa, ambapo alizuiwa na watu waliokuwepo hapo, akidai kwamba mpinzani wake huyo alimkimbia. Lakini Jake Paul alijibu kwa kudhihaki uhusiano wa familia ya Rahman Jr na kumwambia yeye ni mtoto wa bingwa wa zamani wa ulimwengu Hasim Rahman ambaye alimtoa Lennox Lewis mnamo mwaka 2021. Kaka yake Jake Paul, Logan Paul, pia aligombana na nyota huyo wa zamani wa uzani wa juu, na Jake Paul akisema kwamba hilo ndilo kosa lake kubwa zaidi. Nitamaliza urithi huo wote ambao familia yako imepata, umekwisha, Jake Paul akitapa hivyo. Lakini Rahman Jr alitumia fursa hiyo pia kudhihaki maneno ya Jake Paul na aliweka rekodi hiyo sawa baada ya uvumi kuenea wiki hii kwamba alijaribu kujadili tena pambano lao ili kupata pesa zaidi. Ni vita hivyo vya maneno ya mabondia hao. Nini mtazamo wako juu ya pambano hili la Jake Paul na Hasim Rahman Jr ambalo pambano litapigwa Agosti 6? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.